Wa West TV.
Kombe la ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation tayari ngao tushachukua, na pia vile vile tunasubiri kufika fainali au nusu mpaka fainali kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya leo ni mechi ambayo ukiangalia Singida waliingia kwa tension kubwa, kama walikuwa na nini, yani kama wanakamia vile, lakini sisi ukija kwa kukamia tutakufunga, kwa sababu ukiangalia Simba jinsi tulivyo, wachezaji wetu kuanzia idara ya goalkeeping mpaka idara ya ushambuliaji tuko vizuri, kwa sababu ukiangalia idara ya ushambuliaji kwa magoli, yani kila mechi kutoka kapa bila goli ni kitu ambacho ni ngumu sana. Yani wastani na goli mbili moja kuendelea ni kitu ambacho kila mechi ni kitu cha kawaida kwa upande wa nini wa Simba. Kwa hiyo ukiangalia mawinga wetu, ukiangalia idara ya ushambuliaji, ukiangalia idara ya kiungo, jinsi tunavyocheza, tumecheza vizuri kwa sababu tayari tuliweka goli la kwanza, wakaja Singida wakasawazisha. Baada ya kusawazisha, Singida nao wakaonyesha kama na wao wanataka mechi. Sasa sisi kwa uchezaji moja moja, kwa ubora wa timu yetu, hata kimbinu tumewazidi, ndio maana tukapata goli la pili. Baada ya goli la pili kuna nafasi tena nyingi ambazo tumekosa, ambazo tungekuwa makini idara ya ushambuliaji kidogo tungepata na goli tatu mpaka nne. Kwa hiyo mimi ninavyoiona Simba hii siku hadi siku kuna improvement kubwa sana, na mwalimu anafanya vitu, anaweka vitu vingi sana ndani ya kikosi, sababu angalia substitution, wale wachezaji ambao walikuwa wachezi tunaona sasa hivi wanapewa nafasi, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika, kwa nini hawa wachezi? Lakini mwalimu anakuwa na programu yake. Ukiona mtu achezi, labda kuna matatizo, aidha anaumwa au bado hajawa kifitness, kwa sababu mpira lazima uhitaji fitness. Mchezaji inaweza ikawa fitness level iko chini, kwa hiyo mwalimu ndiye mwenye wajibu wa kuinua. Kwa hiyo angalia sasa hivi wakina Firi wanarudi kwenye ubora wao, wachezaji ambao walikuwa wachezi, angalia Kennedy Juma naye leo kacheza vizuri, na tukiangalia yani kwa ujumla naona kama siku hadi siku kuna improvement kubwa sana ndani ya kikosi chetu, na hii ni maandalizi kuelekea nini hii tarehe 20 ambayo tuseme Super Cup hii ambayo itachezwa kwa Mkapa. Kwa hiyo all in all ukiangalia naiona kama Simba yetu kupata kwenye ubingwa, tunaona tuna matarajio makubwa, na timu inavyocheza ni timu ambayo inacheza kibingwa, kwa sababu kama unacheza unaweka goli la kwanza, watu wanakuja wanasawazisha, alafu wamekuja kwa kuforce zaidi, lakini tumeona timu imetulia na tukaweka tena bao la pili. Kwa hiyo hili linatoa matumaini kwamba kwa kikosi tunacho kwa msimu huu ni kikosi kipana ambacho kwenye ubingwa tunaona tuna asilimia kubwa kwenda kuwa mabingwa ninavyoiona Simba, kwa sababu angalia wengine hawajacheza, kwa sababu kama Tanzania 1 bado hajarudi. Ukiangalia leo hii hatuna beki wetu ambao tulikuwa tunamtegemea sana, beki tegemeo Inonga majeruhi, lakini ukiangalia hawa waliopata nafasi wamecheza vizuri. Tumeona wakina Israel Patrick Mwenda wanaingia leo, tunaona kacheza vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kikosi chetu ni kikosi cha nini? Kikosi cha kuchukua ubingwa, sio unakuwa na watu. Kwa mfano tukiona wenzetu kule, tumeona juzi baada ya mwalimu kufanya rotation watu wakaanza kulalamika ni kidogo, ina maana kama una kikosi kipana ukifanya rotation unapoteana, lakini sisi ukifanya rotation unaona matokeo na nini yanapatikana. Lakini upande wa pili tumeona juzi wamefanya rotation kidogo tu wanalalamika, oh si mwalimu kwa nini waanzishe hawa? Lakini wale wachezaji wote wanasajiliwa ili wacheze. Kwa hiyo hii ni ukubwa kwamba una wachezaji wa aina gani, wale wanakaa benchi wakiingia wanakubadilisha matokeo, ndio nini tunasema kikosi kipana. Yaani ukiwa na kikosi kifinyu, ina maana wale wanaoanza wale siku labda kapata majeruhi mojawapo au wasiposizishwa wawili watatu, wakiingia wengine, ndio unaona timu inafanya nini, inavurugikiwa. Kwa hiyo ukiangalia Simba tuko sawa sawa, ndugu mwandishi wa habari, na naamini kwamba kwa msimu huu tutulie tu, kuanzia mashabiki tuseme, yani tuwe kitu kimoja, kwa sababu ili uchukue ubingwa na mataji inahitaji vitu vinne mpaka vitano. Kwanza uwe na good governance, maana utawala bora. Pili, uwe na good players, uwe wachezaji wazuri. Tatu, uwe na technical bench nzuri. Unapokuwa na vitu kama hivi hapa, na pia vile vile cha nne, muwe na mashabiki bora. Yaani unapokuwa tunamaanisha mashabiki bora, tunapoenda uwanjani tunashangilia dakika 90, tunasupport timu. Kwa hiyo ukiwa na vitu vya namna hivyo, ina maana wewe kuchukua ubingwa ni kitu ambacho ni kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejiandaa vizuri kuanzia administration mpaka ndani ya pitch. Kwa hiyo unavyoona kwa msimu huu tuna nafasi kubwa Ni swala tu la kuwa pamoja na pia kuomba Mwenyezi Mungu asaidie hawa wapiganaji wetu wasipate majeraha. Yaani wazidi kuwa hivi waende vizuri, hata wale ambao wana majeraha warikavi haraka haraka ili warudi kuitumikia timu.